Tumsifu Yesu Kristo, watu wa Mungu aliye hai. Karibuni sana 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 mahali hapa kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Ninaomba uandae Biblia yako karibu pamoja na daftari yako, ili pindi tunaposoma na wewe unafuatilia kwenye Biblia yako, na ile mistari ambayo itakuwa inakugusa sana moyoni unaposoma na kusikiliza, hakikisha unaiandika kwenye daftari yako au unaipigia mstari na upate nafasi ya kujiombea na kujiombea neema ya kuiishi. Maana unaposoma neno ukiona mstari umekugusa sana, jua ndio eneo hilo Roho Mtakatifu anaongea na wewe kwa wakati huu. Watu wengi huwa wanajiuliza kwamba hivi Roho Mtakatifu anaongeaje na mimi? Anaongea pia kwa kupitia na neno la Mungu. Utajuaje? Mstari utakugusa sana ukiwa unasoma, jua ndio hapo Mungu amekuongelesha kwa wakati huu. Patafakari, paelewe panataka nini, jiombee na paishi kimatendo na kiimani. Tuombe ili tuanze rasmi usomaji wa neno. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo unatupa nafasi watoto wako tumekutana ili kuendelea kusoma neno lako. Tunaomba ukae pamoja na sisi e Bwana, ili tukapate kusoma na kulielewa katika sifa na utukufu wa Mungu. Tunaomba mwangaza wako uangaze ndani yetu, uweza, hekima na nguvu viangaze, ili sote tupate kusoma na kuelewa katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu, tunaendelea kusoma kitabu cha Mambo ya Walawi, ikiwa ni moja ya vitabu vya kihistoria kabisa vya Agano la Kale katika Biblia. Na leo katika kitabu hichi cha Mambo ya Walawi tutasoma ile sura ya 15 na sura ya 16, ambapo katika sura ya 15 tutaenda kuangalia juu ya unajisi wa mwanamume, pia tutaangalia juu ya unajisi wa mwanamke, na pia tutaangalia juu ya hatima. Katika sura ya 16 tutapata nafasi ya kuangalia siku ya upatanisho mkuu. Haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project, tuanze moja kwa moja usomaji wa Biblia. Karibuni.
Mlango wa 15. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, haya, semeni na wana wa Israeli mkawaambie, mtu yeyote atakapokuwa na kisonono kimtokacho mwilini mwake, atakuwa najisi kwa ajili ya kisonono chake, na unajisi wake katika kisonono chake ni huu: kama mwili wake unachuruzika kisonono chake, au kama kisonono chake kimezuiwa mwilini mwake, ni unajisi wake. Kitanda chochote akilaliacho mwenye kisonono kitakuwa najisi, na kitu chochote ambacho akiketia kitakuwa najisi. Mtu yeyote atakayekigusa kitanda chake huyo atazifua nguo zake na kuoga mwili wake majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Na mtu atakayeketi katika kitu chochote alichoketia mwenye kisonono atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Na mtu atakayegusa mwili wake mwenye kisonono atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Tena kama mwenye kisonono akimtemea mate mtu aliye safi, ndipo atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa yu najisi hata jioni. Na tandiko lolote atakalolipanda mwenye kisonono litakuwa najisi. Mtu awa yeyote atakayegusa kitu chochote kilichokuwa chini yake huyo atakuwa najisi hata jioni. Na mtu atakayevichukua vitu vile atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Na mtu yeyote atakayeguswa na mwenye kisonono asipokuwa amenawa mikono yake majini, atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Na chombo cha udongo ambacho amekigusa mwenye kisonono kitavunjwa-vunjwa, na kila chombo cha mti kitaoshwa majini. Na huyo aliye na kisonono atakapotakaswa na kisonono chake, atajihesabia siku 7 kwa kutakaswa kwake, naye atazifua nguo zake, naye ataoga mwili wake katika maji ya mtoni, naye atakuwa safi. Na siku ya 8 atajipatia hua wawili au makinda mawili ya njiwa, naye atakwenda mbele za Bwana mlangoni pa hema ya kukutania, naye atampa kuhani hao ndege. Na kuhani Atawasongeza, mmoja kuwa sadaka ya dhambi na wa pili kuwa sadaka ya kuteketezwa. Naye kuhani atafanya upatanisho mbele za Bwana kwa ajili ya kisonono chake. Na mtu yeyote akitokwa na shahawa yake, ndipo ataoga mwili wake wote majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Na kila nguo na kila ngozi ambayo ina shahawa itafuliwa kwa maji, nayo itakuwa najisi hata jioni. Huyo mwanamke naye ambaye mtu mume amelala naye kwa shahawa, wote wawili wataoga majini, nao watakuwa najisi hata jioni. Mwanamke yeyote kama anatokwa na kitu, na kitu chake alichokuwa nacho mwilini mwake ni damu, ataketi katika kutengwa kwake muda wa siku 7, na mtu yeyote atakayemgusa atakuwa najisi hata jioni. Na kitu chochote akilaliacho katika kutengwa kwake kitakuwa najisi, na kila kitu ambacho akiketia kitakuwa najisi. Mtu yeyote atakayekigusa kitanda chake huyo mwanamke atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Mtu yeyote atakayekigusa chochote ambacho huyo mwanamke amekiketia atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Kwamba ni katika kitanda au chochote alichokilalia huyo mwanamke, atakapokigusa kitu hicho atakuwa najisi hata jioni. Na mtu yeyote atakayelala na mwanamke na unajisi ukiwa juu yake, atakuwa najisi muda wa siku 7, na kila kitanda alichokilalia kitakuwa najisi. Na mwanamke kama akitokwa na damu yake siku nyingi, nayo si katika majira ya kutengwa kwake, au kama anatoka damu kuzidi majira ya kutengwa kwake, siku hizo zote za kutoka damu ya unajisi wake atakuwa kama alivyokuwa katika siku za kutengwa kwake, yeye yu najisi. Kila kitanda akilaliacho katika siku zote za kutoka damu itakuwa kama kitanda cha kutengwa kwake, na kila kitu atakachokikalia kitakuwa najisi kama unajisi wa kutengwa kwake. Na mtu yeyote atakayevigusa vitu vile atakuwa najisi, naye atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Lakini huyo mwanamke kwamba ametakaswa na kule kutoka damu kwake, ndipo atakapojihesabia siku 7, na baadaye atakuwa safi. Siku ya 8 atajipatia hua wawili au makinda mawili ya njiwa na kumletea kuhani mlangoni pa hema ya kukutania. Kuhani atamsongeza mmoja kuwa sadaka ya dhambi na wa pili kuwa sadaka ya kuteketezwa, naye kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake mbele za Bwana kwa ajili ya kutoka damu ya unajisi kwake. Ni hivi mtakavyowatenga wana wa Israeli na unajisi wao, ili wasife katika unajisi wao, hapo watakapoitia unajisi maskani yangu iliyo katikati yao. Hii ndiyo sheria ya mwenye kisonono na ya mtu ambaye shahawa yake yamtoka akawa na unajisi kwa hiyo, na ya mwanamke ambaye yu katika kutengwa kwake, na ya mtu ambaye ana kisonono, kama ni mtu mume, kama ni mtu mke, na ya huyo alalaye na mwanamke mwenye unajisi. Mlango wa 16. Bwana akasema na Musa baada ya kufa kwao hao wana wawili wa Haruni walipokaribia mbele za Bwana wakafa. Bwana akamwambia Musa, sema na Haruni ndugu yako kwamba asiingie wakati wowote katika mahali patakatifu ndani ya pazia mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya sanduku, asije akafa. Maana mimi nitaonekana katika lile wingu juu ya kiti cha rehema. Haruni ataingia katika patakatifu na vitu hivi: ng'ombe mume mchanga kwa sadaka ya dhambi, na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani. Hayo ndiyo mavazi matakatifu, naye ataoga mwili wake majini na kuyavaa. Kisha atatoa mikononi mwa mkutano wa Waisraeli mbuzi waume wawili kwa sadaka ya dhambi, na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa. Na Haruni atamtoa yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya nafsi yake, na kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake. Kisha atawatwaa wale mbuzi wawili na kuwaweka mbele za Bwana mlangoni pa hema ya kukutania. Na Haruni atapiga kura juu ya wale mbuzi wawili, kura moja kwa ajili ya Bwana na kura ya pili kwa ajili ya Azazeli. Na Haruni atamleta yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Bwana na kumtoa awe sadaka ya dhambi. Bali yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Azazeli atawekwa hai mbele za Bwana ili kumfanyia upatanisho, ili kumpeleka jangwani kwa ajili ya Azazeli. Na Haruni atamsongeza ng'ombe wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya nafsi yake, na kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake. Naye atamchinja yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya nafsi yake. Kisha atatwaa chetezo kilichojaa makaa ya moto yatokayo katika madhabahu iliyo mbele za Bwana, na konzi mbili za uvumba mzuri uliopondwa sana mikononi mwake, naye atauleta ndani ya pazia. Kisha atatia ule uvumba juu ya moto mbele za Bwana, ili moshi wa ule uvumba ukisitiri kiti cha rehema kilicho juu ya ushuhuda, asije akafa. Kisha atatoa baadhi ya damu ya yule ng'ombe na kuinyunyiza kwa kidole chake juu ya kiti cha rehema upande wa mashariki, na mbele ya kiti cha rehema atainyunyiza ile damu kwa kidole chake mara saba. Kisha atamchinja yule mbuzi wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya watu, na kuileta damu yake ndani ya pazia. Na kwa damu hiyo atafanya vile vile kama alivyofanya kwa damu ya ng'ombe, na kuinyunyiza juu ya kiti cha rehema na mbele ya kiti cha rehema. Naye atafanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu kwa sababu ya mambo machafu ya wana wa Israeli, na kwa sababu ya makosa yao, naam, kwa ajili ya dhambi zao zote. Naye atafanya vile vile kwa ajili ya hema ya kukutania ikaayo pamoja nao katikati ya machafu yao. Wala hapatakuwa na mtu katika hema ya kukutania wakati aingiapo ili kufanya upatanisho katika patakatifu, hata atakapotoka nje, baada ya kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake na kwa ajili ya mkutano wote wa Israeli. Kisha atatoka na kuiendea madhabahu iliyo mbele za Bwana na kufanya upatanisho kwa ajili yake. Atatoa baadhi ya damu ya yule ng'ombe na ya damu ya yule mbuzi na kuitia juu ya pembe za madhabahu pande zote. Tena atanyunyiza baadhi ya damu juu ya madhabahu kwa kidole chake mara saba na kuitakasa, ili machafu yote ya wana wa Israeli yaitoke. Naye akiisha kufanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu na hema ya kukutania na madhabahu, atamleta yule mbuzi aliye hai. Na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli na makosa yao, naam, dhambi zao zote. Naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi. Kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari. Na yule mbuzi atachukua juu yake uovu wao wote mpaka nchi isiyo watu, naye atamwacha mbuzi jangwani. Na Haruni ataingia katika hema ya kukutania, naye atavua mavazi yake ya kitani aliyoyavaa alipoingia katika patakatifu, atayaacha humo. Naye ataosha mwili wake kwa maji mahali patakatifu, na kuvaa nguo zake na kutoka, na kusongeza sadaka ya kuteketezwa yake mwenyewe na sadaka ya kuteketezwa ya watu, naye atafanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake na kwa ajili ya watu. Na mafuta ya sadaka ya dhambi atayateketeza juu ya madhabahu. Na mtu yule amwachaye mbuzi wa Azazeli aende zake, ataosha nguo zake na kuosha mwili wake kwa maji, na baadaye ataingia katika marago. Na yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi na yule mbuzi wa sadaka ya dhambi, ambao damu yao ililetwa ndani ifanye ukumbusho katika patakatifu, watachukuliwa nje ya marago, nao watachoma moto ngozi zao na nyama yao na mavi yao.
Na yeye awachomaye moto atafua nguo zake na kuosha mwili wake kwa maji, na baadaye ataingia maragoni. Amri hii itakuwa amri ya milele kwenu. Katika mwezi wa saba, siku ya 10 ya mwezi, mtajitaabisha roho zenu, msifanye kazi ya namna yoyote, mzalia na mgeni akae kati yenu. Kwa maana siku hiyo upatanisho utafanywa kwa ajili yenu ili kuwatakasa, nanyi mtatakaswa na dhambi zenu zote mbele za Bwana. Ni sabato ya raha ya makini kwenu ninyi, mtajitaabisha roho zenu. Ni amri ya milele. Na kuhani atakayetiwa mafuta na kuwekwa wakfu badala ya baba yake ataufanya huo upatanisho, naye atayavaa mavazi ya kitani, yaani yale mavazi matakatifu. Naye atafanya upatanisho kwa ajili ya patakatifu, naye atafanya upatanisho kwa ajili ya hema ya kukutania na kwa ajili ya madhabahu. Naye atafanya upatanisho kwa ajili ya makuhani na kwa ajili ya watu wote wa kusanyiko. Na amri hii itakuwa amri ya milele kwenu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya wana wa Israeli kwa sababu ya dhambi zao zote, mara moja kila mwaka. Naye akafanya vile vile kama Bwana alivyomwamuru Musa.